Habari ndugu wadau, leo hapa tupo na mgeni. Naomba kwanza kabla sijaanza yeye ndo ajitambulishe anaitwa nani kwanza, alafu nitakuja kuzungumzia kwa nini nimekuwa na mgeni huyu siku hii ya leo hapa.
Hai, habari zenu wote. Mimi naitwa Dr. Consolata Sulle, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sayansi ya siasa na utawala.
Yeah. Dr. Consolata, nakumbuka tuko shule, shikamoo dokta.
Marahaba, ujambo?
Sasa tumebahatika, huyu ni classmate wangu, tulisoma naye University of Dar es Salaam, wote tumesoma political science. Yeye aliendelea pale, tutamuuliza maswali mengi na sasa hivi ni doctor anafundisha pale Department of Political Science. Kwa leo amekuja kunitembelea nyumbani kwangu hapa Belton, Missouri. Amekuja kufanya presentation yake. Si unafahamu madokta tena wamekuja kudondosha scholarly work. Kwa hiyo tunapenda, nimemwona kwamba anakuja hapa nyumbani kuja kunitembelea kidogo, tufanye mahojiano mawili matatu kuweza ku share mawili na haya na hapa kwa watu wengine wadau mbalimbali walioko huko. Nianze na swali la kwanza. Kitu gani kilichokulazimisha au kilichokuforce, kilichokupelekea wewe kuamua kusoma mpaka kuja kuwa dokta?
Swali zuri. Kwanza kabisa, wakati nasoma na Ernest degree ya kwanza pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 2005 mpaka 2008, mpaka mwaka wa pili nilikuwa hata sijui nataka kuwa nani. Nakumbuka kaka yake Alexander Makulilo ndo alikuwa seminar leader wetu, na kuna siku aliwahi kuniuliza pia swali hilo hilo kwamba hivi wewe unataka kuwa nani baadaye? Sikuwa najibu, na naamini pia hilo ni swali ambalo linawasumbua kichwa sana sana vijana wengi wa Tanzania. Kwa kweli huwa tunasoma lakini hatuna vision ya kwamba tunataka kuwa hiyo career guidance ya tunataka kuwa nani.
Career guidance ya
Mara nyingi vijana wengi, hata mimi nilikuwa nasoma kwa sababu nataka kufaulu, lakini nikisha faulu naenda wapi sijui. Kwa hivyo kwa kweli nilikuwa sifahamu, lakini bahati nzuri nikiwa mwanafunzi pale nilikuwa pia napata advice kutoka kwa walimu na
kwa sisi wazee.
mtu mwingine anakuambia bwana, unafanya vizuri, kwa hivyo unaweza ukafikiri kubaki hapa kufundisha, kuendelea kusoma na nini. Kwa hivyo unaanza kupata picha kwamba kumbe kuna kubaki hapa, kumbe mtu unaweza ukafanya kazi fulani ama ukawa afisa fulani, lakini kwa kweli tulikuwa hatujui. Kwa hivyo baada ya kufika mwaka wa tatu, kwa sababu pia nilikuwa najitahidi darasani.
Sio najitahidi. Alikuwa anaongoza darasani.
Nilikuwa najitahidi darasani, kwa walimu wengi walikuwa wanakuja wanazungumza na mimi, wananishawishi, wananishauri kwamba naweza nikaomba nafasi ikitokea, nikabaki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufundisha. Na bahati nzuri kutokana na matokeo kuwa mazuri nikapata pia na udhamini kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Sida Sarek wakishirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kigezo kimojawapo kilikuwa ni ufaulu. Kwa hivyo ufaulu wangu ulinifanya nikapata nafasi ya kusoma masters, lakini vile vile pia ikatokea nafasi za kuwa tutorial assistant, nikaomba na nikapata. Kwa hivyo kusoma doctorate ilikuja kutokana na ulazima kwamba ukiwa mwajiriwa wa vyuo vya wa mhadhiri, ukisha kuwa, hapana, sio mhadhiri, ukiwa
Mhadhiri ukishakuwa ukiwa mwajiri wa serikali, lakini kwenye upande wa public universities ni ile requirement kuwa assistant lecturer, kuna period fulani lazima uwe umeenda kufanya PhD, otherwise ile tenure yako inaondolewa.
ni lazima inaondolewa. Kwa hivyo ni lazima utoke kutoka tutorial assistant, ukipata masters utakuwa assistant lecturer, lakini kama unataka kuendelea kuwa mwajiriwa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ama vyuo vingine vya juu, elimu ya juu, mwalimu mhadhiri wa elimu ya juu, vyuo vya elimu ya juu, ni lazima usome PhD. Kwa hivyo mimi kimoja hapo ambacho kilinifanya niendelee kusoma ni pamoja na kuendeleza hiyo career yangu kwenye uhadhiri.
Swali linaendana na hapo hapo. Still kwamba umemaliza masters ukaenda kuwa na kusoma PhD na ulibahatika kusoma Ujerumani, lakini kuja kuangalia watu wengi wanamaliza masters wanakuwa assistant lecturer, lakini wana Enjoy kwanza time kwanza, una cool down. Lakini wewe baada ya muda kidogo tu boom, ukaenda kupata kufanya PhD. Nani alikulipia scholarship? Nani alikulipia udhamini wako au ufadhili wako kufanya PhD yako?
Swali zuri sana. Kwanza moja nikiri kwamba ni changamoto kidogo kwa Watanzania wengi wakimaliza masters, no, wakimaliza yeah, hata undergraduate kwenda kwenye masters na PhD, watu wengi wanakwama kwa sababu ya kukosa ufadhili, na mtu akianza kufikiria kwamba unaweza kujilipia mfukoni ni hela nyingi, wengi wanashindwa.
Ufadhili. Ndio.
Kwa hivyo mimi moja kwanza nilibahatika nikapata huo udhamini wa chuo kutokana na ufaulu wangu, nishukuru Mungu kwa hilo. Lakini kwa ilipofikia kusoma PhD sasa, kwa kweli pia nilikuwa sijui kabisa nianzie wapi. Yaani sielewi nianzie wapi, lakini bahati nzuri ni kwamba kuna watu wengi ambao wametutangulia, wamepitia njia mbalimbali za kuweza kupata udhamini kusoma ughaibuni, na mojawapo nitamtaja tena, mtanisamehe, mmojawapo ni kaka yake Ernest ambaye ni Professor Alexander Makulilo ambaye naye alipata udhamini wa kwenda kusoma PhD yake Ujerumani. Kwa hivyo akiwa kama mwalimu wangu, naye pia alikuwa mtu muhimu sana wa kunishauri na kunipa links za kuomba scholarship Ujerumani, lakini hata na sehemu zingine. Na mimi pia nilijaribu mimi mwenyewe kuomba kwa mfano Marekani, kuomba UK, lakini niseme ukweli kwa kweli huko sikufanikiwa.
Yeah.
Huko sikufanikiwa. Kwa hivyo nilikuja kufanikiwa scholarship ya kwenda Ujerumani, lakini niseme kidogo hiyo scholarship ililipiwa kwa asilimia kubwa na serikali ya Tanzania kwa sababu ilikuwa ni ushirikiano kati ya German Academic Exchange Program ambao wanaita DAAD, DAAD ama DAAD, wakishirikiana na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Elimu.
DAD, au dadi.
Kwa hiyo niliomba DAAD direct. Bahati mbaya ni wakati naomba kipindi hicho walisema kwamba form zote za watu wanaotaka kuomba hiyo scholarship ya DAAD direct inabidi waende embassy. Kwa hivyo nikatoka nyumbani siku hiyo nimeenda embassy. Kufika pale embassy nikaambiwa na yule mama yuko pale kwamba bana, mwaka huu tumetoa tu fomu 20 na zote zimeshachukuliwa na watu. Kwa hivyo hatuwezi kutoa fomu zingine kwa sababu ni namba ambayo tumeipanga kwa mwaka huu. Alafu akaniangalia akaniambia, "Ah, lakini wewe bado mdogo, unaweza kuomba hata mwakani." Nikamwangalia yule bibi nikasema, hivi huyu unaangalia udogo kwa kuangalia ama unajua sisi watu ni tumeshakuwa wakongwe?
Tumeshakuwa maveterani kabisa, wahenga wenyewe.
Tumeshakuwa maveri, lakini ndo nikashindwa. Lakini bahati nzuri kukaa na hiyo nyingine ya ushirikiano kati ya Tanzania na DAAD. Kwa hivyo hiyo ndo ilinifanya nikaenda kusoma PhD Ujerumani.
Na wakati unafanya PhD yako, ulifanya Leipzig, right?
Leipzig, yeah.
Yeah. Ulispecialize kwenye vitu gani kwenye PhD yako?
Kwanza ni of course nilipata hiyo PhD ya kusoma political science. Kwa hiyo mimi nilisoma political science, undergraduate political science, masters political science.
Umebobea maana yake.
Ehe, lakini sasa kunakuwa na sehemu unavyosoma undergrad unakuwa general.
Yes.
Kwa hivyo unasoma masomo mengi sana ndani ya political science. Political science ni discipline kubwa.
Ndio.
Lakini wakati wa masters pia nilikuwa exposed na hizo courses nyingi ndani ya political science and public administration. Lakini wakati wa kuandika tasnifu yangu ya
Uzamivu.
no, uzamili
Uzamili ni master. Uzamili, no, uzamivu. Ngoja.
za uzamili ndio, ehe, tasnifu yangu ya uzamili, degree ya uzamili, nilijikita katika masuala ya demokrasia, lakini nikiangalia ushindani wa vyama vya siasa, lakini vyama vya siasa niliangalia vile vya upinzani, namna gani hivyo vyama vya siasa vina pata changamoto kushinda chaguzi ama kushindwa ama kwenye ushindani wa vyama vingi.
Na Kiswahili kinapiga.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia changamoto gani wanapitia.
Unakutana nazo. Okay. Nikiendelea kwenye masuala ya PhD hapo hapo.
Sasa hapo umeniuliza, nimeeleza ya uzamili.
Kwenye yeah, yeah.
Sasa na kwenye PhD nayo Niliendeleza hiyo hiyo topic ya vyama vya ushindani wa vyama vya siasa, lakini sasa nililinganisha vyama vya siasa vya upinzani vya Tanzania na vyama vya siasa vya upinzani vya Kenya, na nikawa nauliza swali kwamba kwa nini vyama vya upinzani vya Kenya vimeweza kutoa chama tawala cha KANU ambacho kilikaa madarakani muda mrefu mpaka mwaka 2002, lakini vyama vyetu vya upinzani vya Tanzania vimekuwa hata havikaribii sana kushindana na Chama cha Mapinduzi.
Yeah. Okay. Haya, tukiendelea hapo hapo. Ukiangalia umri wako, umbo lako, ni kwamba ile shikamoo dokta hutoikutana nayo kama enzi zetu. Wakati tunafanya bachelor degree pale UD, ni kwamba madokta wengi tukikutana nao ni wazee. Ni watu ambao wamekula chumvi. Kwa ukimwona dokta kweli jamaa kifaa kimekula chumvi nyingi, shikamoo dokta. Lakini sasa hivi naamini kabisa ni ngumu kwa wanafunzi wengi kuamini kama ni dokta. Kwa kuangalia, kwa sababu wale dokta lazima mzee au lazima una nywele nyingi kutisha mtu kama enzi zile wakati niko UD.
Ulikuwa unatutisha kweli we jamaa.
Lazima utishe, unakuwa kama unapigania freedom fighters wale. Lakini ukiondoka kama
Huyu jamaa bwana, wakati tumefika anaanza kutuambia mambo akina Walter Rodney na nini, amefuga manywele, yani tunachanganyikiwa, nasema Mungu wangu, sasa tunafanyaje?
lazima umtishe mtu kwanza. Sasa kwa maisha sasa hivi, wewe kama doctor ukiachilia intellectual part ambayo obviously no one can dispute that, na kufahamu vizuri sana uwezo wako ulivyokuwa mkubwa, lakini kuna ile tu kwamba tatizo sisi wanadamu tunachukulia ile umbo la mtu kwamba ukimwona mtu labda ana manywele mengi au ana kipara sijui nini au mtu ametishatisha kama mpigania uhuru, huyu jamaa yuko tight. Kuna ile kwamba ile sifa za namna ile, lakini sasa hivi kwamba madokta wengi ni watu ambao wamekuwa exposed, wamesoma bachelor, masters, PhD, wako very critical, very competent, lakini sio wazee. Unaona, wewe sasa hivi katika unakutana na changamoto gani katika ufundishaji wako katika haya maeneo?
Hilo swala la mwonekano, umbo, umri inaweza kaa ni sio sidhani kama ni changamoto, lakini kitu ambacho nakutana nacho ni kwamba wanafunzi wengi yani mpaka hadi waje wajue kwamba huyu ni dokta, ni mwalimu, mpaka hadi niingie darasani, nijitambulishe, wanifahamu labda nimekwenda semina. Kwa hivyo kwa mfano mara ya kwanza kabisa nimerudi kutoka Ujerumani, nilivyopewa somo kwenda kufundisha wanafunzi wengi alafu kipindi hicho tulikuwa hatujapewa zile nani za kuvaa za kuonyesha University of Dar es Salaam staff, tulikuwa hatuna hizo.
Yeah.
Kwa hivyo nimeingia darasani mpaka hadi kuja kunielewa kwamba huyu ni mwalimu amesimama pale mbele, inabidi tumsikilize. Kidogo ilikuwa changamoto, lakini wakisha kufahamu wanakupa heshima yako vizuri tu kabisa, hawana shida.
Tuje kwenye upande wa pili wa hilo hilo swali sasa, kutokana na umbo na intellectual part whatever, how does that inspire many people to become PhD holders or to perform well kwa sababu wamekuona wewe?
Yeah, I think it inspires a lot. Wanafunzi wengi sana wameniambia personally moja kwa moja kwamba wako impressed, wako motivated, lakini wengine wanakuja kuniambia kupitia watu wengine. Kwa hivyo wanakuwa very much inspired kwa kweli. Na kinachonifurahisha mara nyingi unaweza nikaingia darasani, kwa mfano darasa la mwaka wa tatu, nawafundisha somo ambalo labda mimi nilifundishwa labda miaka kadhaa iliyopita. Kwa hivyo na mara nyingi huwa napenda kuambia wanafunzi wangu hivyo kwamba hili somo nami nilikaa katika hili darasa ama nilifundishwa hili somo miaka labda kwa mfano 2008 nilikuwa mwaka wa tatu. Kwa hivyo kama nafundisha mwaka wa tatu nitawaambia hili somo mimi nilisoma miaka 10 iliyopita ama 11 iliyopita.
Yeah.
Ndo wanashangaa,
Kumbe ni muhenga.
hawaamini kwamba ni muhenga. Hawaamini. Kwa hivyo baadaye wanakuja yani wanakuwa inspired kwamba kumbe na sisi tunaweza tukafanya vitu vikubwa kwa wakati mfupi.
Yeah.
Kwa hivyo ni vitu vinawezekana kwa commitment. Na wanafunzi wengi huwa wanakuja ofisini wananiuliza au hata wananishika tu wananifuata baada ya masomo ama darasa, wananifuata wananiambia, mwalimu umewezaje? Mbona unaonekana kama umefanya kwa muda mfupi na nini?
Naambia inaweza kaa ni sio muda mfupi, lakini ni vitu ambavyo vinafanyika.
Okay. Kitu kingine tunafahamu kabisa kwamba majukumu ya mwalimu wa chuo kikuu kwa ajili ya kufundisha ni kufanya utafiti, consultancy, mambo mengi ya kufanya namna ile pale. Je, kutokana na ratiba unayoiona wewe, kutokana na idadi kubwa chuo kikubwa kama chuo cha Dar es Salaam, idadi ya wanafunzi wengi na mambo yote, je, unapata muda wa kuweza kufanya utafiti zako? Unapata muda wa kufanya consultancy zako? Unaionaje majukumu, weight yake inakuwaje hapo?
Sasa hapo labda ni changanua zaidi kwa majukumu, kwa mfano ya chuo tu, labda kusema ya kufundisha, sio majukumu makubwa au mengi ambao unaweza ukasema kwamba haya yanaweza kumzuia mtu akashindwa kufanya tafiti ama kuandika. Lakini kitu kingine kinachokuja ambacho ni ukweli wa watu wengi ambao tunafanya, hata wengine ambao wanafanya kazi zingine, ni kwamba sasa kunakuwa mtu usipokuwa makini unashindwa kubalance kati ya kazi, sawa, na mambo mengine, kwa mfano hata familia ama nini.
Maisha binafsi ya.
Ehe. Kwa hivyo mimi nafananisha kwa mfano majukumu ya kufundisha na mengine na haya ya kufanya utafiti na kuandika ni kama kazi na familia. Sawa. Kwa hivyo kama usipoweza kubalance lazima kutakuwa na tatizo. Lakini tatizo lingine ni kwamba ili uweze kufanya utafiti unahitaji pia pesa. Ili uweze kufanya huo utafiti, uandike. Lakini wakati mwingine pia tunaweza tukasingizia sana pesa. Kuna vitu vingine ambavyo havihitaji hela kuandika.
Yeah.
Unaweza ukafanya desk research ukaandika ukachapisha. Lakini kuna changamoto hiyo ya kubalance kazi za kufundisha na ufanye tafiti na kuandika, hiyo imekuwa changamoto kidogo.
Kitu kingine, najua mfumo wa elimu duniani, lakini katika nchi zilizoendelea inakuwa bado ni tatizo. Nchi zilizoendelea kidogo zinajaribu kwa namna moja nyingine kupambana na hili tatizo. Ni kwamba watu wanakwenda shule kwa expectation namba moja ni kupata ajira. Unaona, japokuwa kwamba baadaye kuna mambo mengineyo. Lakini kwa mifumo, mfano kama nakumbuka tuko chuo, unajikuta unapiga lecture moja saa 1, nyingine saa 4, unakaa chini ya nani degree pale, unakula RB, rice and beans, unasubiria lecture nyingine.
Degree.
Mfumo haukupi opportunity ya kufanya kazi na kusoma. Yaani mfumo wenyewe haukupi ule pale. Lakini na vile vile kipindi fulani inakuwa ni changamoto kwa mtu kusema ngoja nikavolunteer kwa for free. Tunawashawishi vijana nendeni mkavolunteer mpate experience ili ukija kwenye ajira upambane, lakini sometimes ule mfumo huna hela hata nauli ya kwenda kule. Wewe unamshauri vipi mwanafunzi anakuja first year, mwaka wa kwanza pale anakuja ile pale, kwamba bwana kuachilia sawa, tunakufundisha, kuna kuajiliwa ukimaliza unafundishwa, lakini unabidi ujiandae kuwa just kutumia brain yako kusolve matatizo ya mjini. Unamshauri vipi mwanafunzi kuweza kupambana na haya mambo na kujiandaa kupambana labda kutafuta internship japokuwa hakuna hela? Unamshauri vipi mwanafunzi aweze kupambana na hizo changamoto?
Hilo swali ni zuri sana Ernest, na nafikiri ni swala ambalo linawasumbua sana wa vijana wetu wengi ambao wanakuja kusoma degree pale wanamaliza, na wengi kwa kusema la ukweli wanakuwa wanatarajia mambo makubwa kwamba sasa na degree ni degree tena ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, na wanajua kujitofautisha, wanajua kujitofautisha sana kwamba wewe ni wa sijui ni wapi CBE ama DIT ama sijui wapi na kule kule wanatoa lakini mwanafunzi anayepata degree yake chuo kikuu cha Dar es Salaam ana ile
So degree nimetoka UD mimi. Hicho kingine pride fulani unakuwa.
anakuwa nayo. Kwa hivyo sasa anakuwa na expectations kubwa kwamba nikitoka hapa nitaajiriwa, lakini mimi mara nyingi huwa pia nawaambia wanafunzi wangu, moja, unaweza ukaajiriwa, ni hatukatai, lakini vile vile hata kama unaweza ukaajiriwa unapata opportunity, lakini ukiwa fresh from school, the only criteria ambayo mwajiri yeyote yule ataitumia kukuassess wewe ni ufaulu wako wa degree yako.
Yeah, exactly.
Kwa hivyo ukitoka pale una gentleman's, you gentlewoman's GPA yako, Unaweza ukasota hata kama kukiwa na opportunities.
GPA. Kwa sababu utabaki unasema kwamba "Ah, bwana unapendelea, kuna uchawi, sijui kuna nini, kumbe ni GPA."
Unapenda ehe, ni GPA. Na mimi napenda waangalie, wafanye tu survey haraka haraka kwa wanafunzi ambao wanamaliza, wanaofanya vizuri. Wengi wao huwa hawakai sana.
Ya ndio hivyo.
Ehe, wengi wao huwa hawakai sana. Kwa hivyo huwa nawaambia sana kwamba bana, mjitahidi, japo elimu sio kwamba ni guarantee, lakini ukifanya vizuri ni foundation and inaweza ikakusaidia vile vile.
Guarantee ni foundation
Kwa hivyo ulichouliza hapo kwamba watu wafanye internship wajitolee na nini, mimi kwa kweli na washauri sana tu ukubali kufanya kazi hata kama hulipwi, lakini unapata uzoefu, kwa sababu ukishatoka wewe ni fresh from school na network, ehe.
na networking.
Fresh from school, yani chochote kitakacho kuja mbele yako kama unaweza ukakifanya fanya.
Yeah.
Ehe.
Alafu nikiongezea hapo, na mimi huwa nawaambia watu tatizo ni kwamba nakumbuka tuko A level, ni kwamba mtu anakuja na ile falsafa kwamba ukipiga msuli wa form 6 au high school, ukifaulu high school, chuo kikuu ni kusinzia tu, kule kule ni rahisi. Unafika chuo kikuu unakuja kupata GPA mbovu. Lakini na kuhakikisha mimi nimedili masuala ya scholarship kwa muda mrefu, kuwasaidia watu kuwatafuta scholarships, ni kwamba hawaangalii una nini, hawaangalii kama wewe ni how beautiful you are, how handsome you are, whatever. Kitu cha kwanza ni GPA.
Yeah.
Kwa mfano zile quota scheme, huna upper second, huruhusi kugusa hata fomu.
Exactly.
Kwa hiyo hawaangalii kusema lakini mimi niko tight.
Yeah.
Utati uoneshe kwenye matokeo. Kwa hata kama una mpango wa kupata kusoma masters, pata GPA nzuri afu usifanye masters. Ili kwamba unaweza jua umefanya kazi nyingine afu baadaye mwajiri wako serikali sema bwana, huyu jamaa anafanya kazi vizuri, ili tumpromote inabidi upate CPA, upate kitu fulani, lakini ili upate ile admission lazima una matokeo.
Yeah. Lazima uwe.
Unaona?
Yeah.
Kwa mfano usingekuwa na matokeo mazuri, mwajiri wako asingekwambia bwana kafanye PhD kwa sababu usingekuwa admitted.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba hata kama una mpango wa kuendelea, ni vizuri uwe ujiposition, kwa sababu kuna kitu kinasema kwamba luck is what happens when preparation inapokutana na opportunity.
Yeah.
Kwa pata GPA nzuri afu usiendelee na masters. Huwezi jua miaka 5 10 ijayo itakuja ya.
Itakusaidia vipi?
Na GPA haiozi, inabaki ni ile.
Ah, yozi.
Ile kuwa na GPA 2.5 itabaki kuwa 2.5, haitaja kupanda thamani, itabaki pale pale, utazidi kushuka chini.
Aha. Yeah, kabisa.
Yeah. Yeah. Kwa mimi binafsi napenda kwanza kumshukuru Konso, daktari mwenyewe, mtaalamu bingwa mambo ya political science. Nimemfahamu, nimesoma naye darasa moja. Ni mtu ambaye tulikuwa tuna very healthy competition. Tulikuwa tunasoma pamoja, tuna compete in highest level to make who is going to make kupata best presentation.
Kabisa.
Unaona nani wote, sio kwamba nani apate A mwingine akose A. Are we going to make A? Yaani kwamba ilikuwa ni guarantee kwamba haya masomo lazima tugonge A, tunashirikiana katika kuhakikisha jambo pale. Unaona? Kwa hiyo it was a very healthy relationship ambayo ilikuwa ni competitive katika mazingira namna ile pale, ambao kwa namna moja nyingine imeweza kusaidia mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kuwa connected na kuendelea kuwasiliana. Japokuwa mimi sio doctor lakini
Yeah.
yeah, lakini ndio hivyo, ni kwamba binafsi yeah.
Yeah, kubali tu, kubali tu umekushinda.
Asiyekubali sio mshindi. Ni kweli kabisa. Yeah, kwa hiyo mimi binafsi kwanza nashukuru kwanza kwa kukubali kufanya interview, kwa kuweza kusafiri toka DC kuja Missouri, kuja kutembelea familia yangu na kuchukua muda na mlali hapa na kuweza kushare. Haya ni mambo ya msingi sana kwa watu wengine waweza kujua inakuwaje. Kama unataka kusoma PhD, iwe ni scholarships, iwe ni PhD unajilipia mwenyewe, kuna principles za kufuata. Kuna mambo ya PhD by thesis au PhD by course ya Marekani. Hivyo vitu vyote viko kwenye channel hii hapa, lakini ukitafuta tunaweza tukawapeni maelekezo zaidi unaweza ukafanyaje yani. Una kitu kingine cha kuweza kuambia watu au kuongezea au nini?
Mimi nashukuru tu kwa muda huu, lakini kukuona tena Ernest baada ya miaka mingi, lakini sio tu kukuona katika mazingira haya
Nyumbani?
nyumbani kwenu. Nyumbani kwa kina Ernest.
Yeah.
Jamani, asanteni sana.
Jamani, mimi nashukuru sana. Kama ada ya kipindi hiki tunashauri kwamba mfanye subscription kwenye channel hiyo, lakini vile vile kama una maswali yote ile pale weka kwenye comment hapa tuweza kujibu. Huyu hapa ndio Dr. Conso Sule, bingwa political science kutoka University of Dar es Salaam.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Poa.
Poa poa jamani.